Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Habari mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha TAMISEMI Kazini kinachokuletea mfululizo wa matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Kama tulivyokuahidi, tutakuletea kwa kina mambo muhimu yanayoendelea katika uchaguzi huu ili uweze kufanya maamuzi sahihi na kushiriki kikamilifu kwenye kuchagua viongozi bora kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Wiki hii unaona tumeanza uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Kuna mambo muhimu unapaswa kuyafahamu. Zoezi hili linafanyika kwa muda gani, lakini linafanyika wapi? Vitu gani vya kuzingatia wakati huu wa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa? Kama kawaida yetu, tuko na wakili msomi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, Kadeti Mihayo. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Karibu tena kwenye kipindi chetu.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Kufuatia matukio yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tumeanza zoezi rasmi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Daftari hili lina umuhimu gani kipindi hiki cha uchaguzi?
Nashukuru. Daftari hili lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ndio kitu kinachoenda kukupa haki ya kwenda kumchagua kiongozi wako. Kwa hiyo daftari hili ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu au kukuwezesha wewe mkazi wa mtaa au wa kitongoji ili uweze kushiriki kumchagua kiongozi siku ya tarehe 27 ambayo ni siku ya uchaguzi.
Daftari hili ni la kudumu ama ni la muda tu?
Daftari letu hili la uchaguzi wa serikali za mitaa ni daftari la muda tu. Ndio maana unaona kila mwaka unavyofika wa uchaguzi wa serikali za mitaa tunafanya uandikishaji upya ili tuweze kuwapata wale wakazi wa eneo husika. Kwa hiyo daftari hili linakuwa ni special kwa ajili ya uchaguzi huu na linafanyika tu kabla ya uchaguzi wenyewe kufanyika.
Daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa lina mahusiano na daftari la kudumu la wapiga kura?
Madaftari haya ni madaftari mawili tofauti, hayana uhusiano wowote. Daftari la kudumu la kupiga kura linalosimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lile ni daftari kwanza la kudumu ambalo ukijiandikisha kule utapewa kitambulisho na taarifa zako zitakuwa zinaishi unless uje uhame hizo sehemu ambazo wao wanakuwa na kipindi cha kuboresha. Lakini kubwa kuliko lote ni kuwa ukijiandikisha huko kwenye daftari la kudumu utaweza kupiga kura katika uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na udiwani. Kwa lugha nyepesi ni ule uchaguzi unaokuja wa 2025. Lakini ili uweze kushiriki kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa unaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11, ni lazima ujiandikishe kwenye daftari hili ambalo juzi tumeona Mheshimiwa Rais amezindua katika siku ya kwanza ya uandikishaji.
Wakili Kadeti, umesema daftari hili ni la muda.
Naam.
Au unaweza ukatufafanulia vizuri la muda kivipi?
Ni la muda kutokana na aina ya uchaguzi tunaoenda kufanya. Uchaguzi huu tunaenda kuwachagua viongozi wale wa chini kabisa au wa zile sehemu ambazo tunaishi. Tunajua wewe unaishi kwenye mtaa, lakini kuna watu wanaishi kwenye vitongoji. Ni la muda kwa sababu mabadiliko ya maisha yetu, leo unaweza kuwa mtaa huu, kesho kwa mtaa huu. Mwaka jana ulikuwa mtaa fulani, mwaka huu ukawa mtaa fulani. Kwa hiyo daftari hili tunaandikisha watu kipindi karibu na uchaguzi ili uweze kumchagua kiongozi wako wa ile sehemu ambayo unaishi. Lakini lile daftari jingine la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni la kudumu kwa sababu kwanza taarifa zao zinachukuliwa kwenye level kuanzia kata. Kwa hiyo ukipata kadi ile ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi utapiga kura ya rais, ya mbunge na diwani katika eneo lako. Ni ngumu sana kumkuta mtu ndani ya mwaka amehama kata moja au kwenda nyingine, labda itokee kuwe kuna sababu maalum. Yeah.
Sawa, tumeona pia kuna mchanganyiko. Wengine wanasema orodha ya wapiga kura wa serikali za mitaa, lakini wewe umetuambia ni daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Orodha na daftari, hapa unaweza ukatuweka sawa?
Asante. Hakuna mchanganyo mkubwa kwa sababu unapoenda kujiandikisha unaenda kujiandikisha katika daftari. Lakini mara baada ya daftari lile au uandikishaji, kile kipindi cha uandikishaji kuisha, sasa yule mwandikishaji atapaswa kubandika orodha ya wale waliokuwa wamejiandikisha katika daftari. Kwa hiyo hapo ndo unaona kuna watu wanakuja kuchanganya kile kinachoanza na output bati.
Na output.
Yes.
Asante mwanasheria.
Mtazamaji wetu atakuwa amepata kitu kutofautisha orodha na daftari. Tunajiandikisha kwenye daftari, lakini inayobandikwa pale ni orodha. Tukirudi kwenye taratibu, ni vitu gani vya kuzingatia wakati wa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa?
Kwa mkazi yote ambaye ana sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura uchaguzi huu wa serikali za mitaa, anapaswa kwenda kujiandikisha ile sehemu ambayo imetangazwa katika eneo lake la kujiandikisha akiwa na taarifa zake sahihi. Aende pale akiwa na majina yake kamili, umri, pamoja na jinsia, pamoja na eneo lake hilo ambalo anaishi, na azingatie kwamba aende kujiandikisha katika mtaa wake au kitongoji chake, lakini kwa kuzingatia zile sifa za mpiga kura zilizoainishwa.
Unaweza ukatukumbusha sifa?
Asante. Sifa namba moja ni lazima uwe ni raia wa Tanzania, lakini pili lazima uwe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Tatu, lazima uwe ni mkazi wa eneo husika. Kwa hiyo kama ni mtaa itategemea na wewe uko wapi, au kitongoji kama uko kijijini. Lakini nne ni lazima uwe na akili timamu. Lakini ya tano, ili sasa ile siku ya tarehe 27 uweze kupiga kura, ni lazima uwe umejiandikisha katika hiyo orodha ya kupiga kura.
Asante Kadeti kwa maelezo hayo mazuri, lakini watazamaji wetu pia wangependa kufahamu kwamba zoezi hili la uandikishaji litafanyika kwa muda gani na vituo vitafunguliwa na kufungwa saa ngapi?
Zoezi hili la uandikishaji litafanyika kwa muda wa siku 10. Tayari limekwishaanza tarehe 11, litaenda mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Na vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 12 kamili ya jioni. Na vituo vyote hivi vipo katika majengo ya umma. Na tunavyosema majengo ya umma, inaweza kuwa ni shule, inaweza kuwa ni hospitali, inaweza kuwa ni kituo cha afya, au inaweza kuwa ni ofisi ya kata au ofisi ya kijiji au ofisi ya mtaa. Kwa hiyo huko ndo kwenye vituo ambapo vipo.
Tunaamini kabisa kwenye mazingira yetu, kwenye mitaa na vitongoji vyetu, kila mahali kuna shule ama zahanati, kituo cha afya na kadhalika, lakini kuna ofisi ya mtendaji wa kijiji, mtaa ama kitongoji. Kwenye haya majengo ndipo ambapo zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa litafanyika. Tumemsikia wakili ameeleza kwa kina kwamba vituo vitafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Tuna siku 10 tu za kuhakikisha kwamba tumejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa ili tuweze kushiriki uchaguzi. Tumeelezea vizuri kuhusiana na taratibu zote, lakini tuna makundi maalum. Utaratibu wao ukoje katika zoezi hili?
Tumezingatia swala zima la watu wenye uhitaji maalum. Kwanza wakifika katika vituo vya kujiandikisha hawatapanga foleni. Wao wakifika moja kwa moja watafika kwa mwandikishaji na kuanza kutoa taarifa zao ili waweze kuandikishwa. Lakini pia kuna watu wa kutoa usaidizi. Tumetoa nafasi hiyo kwa mtu mwenye mahitaji maalum ambaye anahitaji usaidizi, atapata usaidizi pale wa kuweza kuipata au kutumia haki yake ya kujiandikisha. Kwa hiyo tumelizingatia swala hilo kwa ukubwa wake.
Asante. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni jumuishi, unamhusu kila mmoja mwenye umri wa kuanzia miaka 18 anapata sifa za kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa, na kama una miaka 21 unakuwa na sifa za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hii ni TAMISEMI Kazini na hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya kuhamasisha wewe mwananchi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa. Zoezi hili limeshabarikiwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa raia namba 1 kujiandikisha kwenye kitongoji chake cha Chamwino Ikulu. Mimi na wewe ni nani tusijiandikishe kwenye maeneo yetu? Hakikisha unatumia haki yako kujiandikisha, kugombea, lakini na kushiriki kwenye uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mimi ni Nteghenjwa Hosea na hii ni TAMISEMI Kazini. Studioni tulikuwa na mwanasheria Kadeti Mihayo. Asante sana kwa muda wako na kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru. Asante, nashukuru. Asante.
Kwa heri.
Miaka 5 imeshafika, uchaguzi wa serikali za mitaa umewadia. Ewe baba, ewe mama, ewe kijana na mzee, watu wenye ulemavu, twendeni tukajiandikishe, twendeni tukagombee, twendeni tukapige kura nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, Mtaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na kamati ya mtaa. Msikilize mgombea, mchambue mgombea, yule mwenye maono ya kukuletea maendeleo yako, huyo ndio wa kumchagua. Maana neno ningejua huja mwisho wa safari.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.